Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a al-intifa' wal ifada wal istifada hath ala tamassuki bi kitabillah sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm wa zayyin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah taendelea madarasa haya usulul fiqh. Jana tulizungumzia al-mabadi al-ashara. Leo tutazungumzia tarjama kwa ufupi taban ya al-Imam al-Juwaini na al-Imam al-Mahalli. Manake kitabu tunachokisoma hakika ninawaambia hatutotumia matni peke yake. Haya ndio lazima muwe na sharhi pia. Tutatumia sharhi ya al-Imam al-Mahalli. Tutatumia sharhi ya al-Imam al-Mahalli. Na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio kawaida. Sheikh zetu kawaida kusoma kitabu hiki tutumia vyote viwili. Kwa hiyo mara nyingine naweza kusema qala, anamaanisha al-Mahalli, au niseme gala, yani wao wawili Mahalli na Juwaini, au nikwambie qala al-Juwaini peke yake. Mara nyingine nitakuwa nabainisha, lakini خلاص ni jambo ambalo litafakua litwaje limezoeleka. Sawa? Asema kawaida Abu Ibrahim, kawaida sisi tuanza na taarif, itwaje tarjama ya hawa maulama, tarjama ya wale muallifina tuwajue. Al-Juwaini, Imam al-Haramain, kiitwa Imam al-Haramain, leta huyo al-Imam al-Haramain, al-Imam al-Juwaini ndio mwandishi wa kitabu cha asli, matni lenyewe ndio mwandishi, na huyu taban ni katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Sawa. Na kuzaliwa kwake, anzaliwa mwaka 400 hapa ameandika mwaka 419 baada ya hijra bwana mtume ndo anzaliwa al-Imam al-Juwaini rahimahullah, na akafa mwaka 476, na baadhi ya riwaya kwambia 78, wengine wakwambia 76, wengine wakwambia 78. Naam, al-Imam al-Juwaini. Lakini nafikiri ghaliban vitabu vingi nilivyosoma naona miaka 76, yani 476 hapo ndo alipofariki. Wallahu a'lam. Tuhakikishe tu inshallah. Kwa hiyo Imam al-Juwaini ameishi wakati wa al-Imam Abu Ishaq ash-Shirazi, maarufu pia Abu Ishaq ash-Shirazi. Walikuwa ni wanachuoni wote wa Shafi'i, wanachuoni wote wa kiusuli. Na Imam al-Juwaini alikuwa mzuri pia katika ilmu al-kalami. Ilmu al-kalami ni ilmu ya aqida. Ilmu ya aqida, wale waliozungumzia katika kufanya kutafuta hujja ambazo mtu ataweza kufanya raddi kwa watu wa bid'a, kufanya raddi kwa Mu'tazila labda, raddi kwa Mujassima, raddi kwa makafiri wasiokuwa Waislamu. Huyo alikuwa na takhasusi hiyo, ndio inaitwa ilmu al-kalam, ilmu ya aqida. Sawa? Alikuwa pia ni mzuri katika takhasusi hiyo, na yeye ndo asli ya vitabu vya fiqh ya Shafi'i. Mara nyingi mtu sema minhaji, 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 minhaji ya al-Imam an-Nawawi. Siku hizi madaris nyingi, hata jamia, university nyingi sana, sehemu nyingi sana za elimu za kidini katika madhhabi ya Imam Shafi'i, kitabu cha mwisho wanachosoma ni Al-Minhaj, ni Al-Minhaj. Baada ya hapo ni kitu idhafi, yani utapata mtu yuenda kwa shekhe asome, lakini si katika utaratibu wa nini, utasema si katika manhaj. Tumeelewana? Hadha ghaliban laisa fi kulli makani, hii ndo ghaliban. Lakini mtu akifika pale hautosema ati ndo mfaqihi, la la la. Akifika pale yeye wajua tu masaili. Baada ya hapo kuna vitabu vingi aweza kusoma kwa mashekhe, na mtu lazima yani ajaribu kufanya bidii kusoma, na kama mnavyoona kusoma si tarjama, sikueleza kwa Kiswahili. Lakini hicho minhaji, turudi katika maudhui yetu. Minhaji asili yake ni nini? Minhaji ni kama si mukhtasari, na pia ni mukhtasari kwa upande mwingine ya kitabu kilichotangulia cha Al-Imam Ar-Rafi, Al-Minhaj cha Al-Imam An-Nawawi. Kuna kitabu cha alomtangulia Al-Imam An-Nawawi kiitwa Al-Imam Ar-Rafi'i. Al-Imam Ar-Rafi ana kitabu amekiita Al-Muharrar, amekiita Al-Muharrar, pia ni katika matni ya fiqh ya nini? Ya Shafi'i. Al-Imam An-Nawawi alipokuja akaona hiki kitabu labda kina ugumu fulani sehemu fulani, kina nini kina nini, basi akaandika Al-Minhaj. Akaandika Al-Minhaj, chaitwa Minhaj at-Talibin. Sawa.
Al-Imam huyu Ar-Rafi'i kabla ya kile kitabu, kabla yani kuandika ile Muharrar, ni kabla ya kile kuna kitabu cha kabla, yani utasema alifanya ikhtisari ya kitabu kingine. Imam Ghazali kuna vitabu vitatu alitunga. Imam Ghazali alikuja kabla ya Imam Rafi na kabla ya Imam Ghazali ndo huyu al-Imam al-Juwaini, Sheikh la nani? Sheikh la Ghazali. Huyu sasa kuna kitabu kikubwa alikiandika chaitwa Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madhhab, kama sijakosea. Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madhhab, madhhab ya Imam Shafi, fiqihi sawa sawa, kikubwa sana kitabu kama sijakosea zaidi ya mujallad 15 kwa hizi tabaa zetu mpya. Imam Ghazali alipokuja akaona kile kitabu akaandika kitabu kama kufanya ikhtisari ya kile cha Imam nani Al-Juwaini. Alipofanya ikhtisari akaona hiki alichokiandika ni kikubwa, akafanya ikhtisari ya ikhtisari. Sawa, vitabu vitatu: Wajiz, Alwajiz, Albasit na Albasit, Alwajiz. Oh, mbona mmeghafilika? Alwasit, Walbasit, Walwajiz. Sawa. Ameandika kama sijakosea, alianza na Albasit ndio kikubwa kidogo, akaona hiki ni kikubwa, akafanya nini? Alwasit. Ama alianza na Alwasit kisha akaona ni kikubwa, akaandika nini? Albasit. Kisha akaja akaandika Alwajiz. Akaandika Alwajiz. Akaja Imam Rafi akaona la la la, hiki ni kikubwa, ndio akaleta ile Almuharrar. Taban si ati tu ameona ni kikubwa, ameona labda kuna vitu ambavyo labda sio kauli yenye nguvu, Imam Ghazali labda hapa au la angesema hivi, na akaja akafanya Almuharrar. Kwa hivyo utaona asli ya fiqh ya Shafi yote yarudi kwa nani? Chuma. Al-Imam Al-Juwaini. Manake minhaji ndio inayotegemewa sana. Si minhaji inayotegemewa sana katika fatwa, yani katika kusoma. Katika fatwa mambo mengine hayo kwenye mtu akifika huko atajua. Sasa Imam Al-Haramain ndio mwanzo. Na Imam Al-Haramain maulama watuambia lau ingekuwa katika manaqib yake, unajua manaqib kusifu, yule mtu alikuwa hivi, yule alikuwa hivi, alikuwa hivi, mtu mzuri yani, alikuwa hivi, alikuwa hivi, wataja uzuri wake, zile zaitwa manaqib, kumsifu yani kwa wema. Kama ingekuwa yatajwa katika manaqib zake jambo moja tu ingelimtosha, yani yakfihi sharafan, anna min tullabihi hujjatul Islam, inamtosha sharaf huyo Imam Al-Juwaini, yamtosha kuwa ni sharaf kuwa katika wanafunzi wake nani? Al-Imam Al-Ghazali, yamtosha. Maulama wasema yatosha, maana Imam Ghazali mwenyewe ni jabali, ikiwa huyu mwanafunzi wa Juwaini op, sawa. Imam Al-Juwaini mwenyewe akiitwa Imamu al-Haramain, angalia Imamu al-Haramain, imamu wa haram mbili, imamu wa haram mbili. Kuna wakati alikuwa Maka, kuna wakati alikuwa ni Madina. Na mpaka baadhi ya mutarjimina wakisema kuwa alipokuwa pale alikuwa watu hawatoi fatwa isipokuwa yeye. Watu walikuwa mara nyingi hususan katika madhhabi ya Imam Shafi hawatoi fatwa isipokuwa yeye. Kwa kifupi, huyo ndo al-Imam al-Juwaini. Kama muona kidogo tarjama ina upungufu sana, nilivyosema nimetafuta sikuipata yani kwa sasa, lakini inshallah nikienda kule naandika mahali nakumbuka. Kwa kifupi, huyo ndo al-Imam al-Juwaini. Sasa alosherehesha ni al-Imam al-Mahalli. Na huyo al-Imam al-Juwaini kwa ufupi tu, yani amesifiwa sana. Amesifiwa sana kabla hata kwenda kwa Imam al-Mahalli tutataja baadhi ya vitabu vyake. Kitabu chake ni Al-Waraqat. Ana kitabu chaitwa Al-Burhan katika usulul fiqh. Hicho kitabu chaitwa Lughzul Umma. Chaitwa Lughzul Umma. Unajua kwa nini chaitwa Lughzul Umma? Haijashereheshwa kitabu hicho. Kitabu hicho hakijashereheshwa, ni kigumu kidogo. Si kigumu kidogo, na nikisema ni kigumu kidogo kwa maulama, si kwetu sisi. Ama kwetu sisi kile kitabu kweli ni lughzi. Hutoelewa kitu. Ni kigumu sana Al-Burhan. Kuna baadhi wamejaribu kusherehesha, nafikiri kuna sherehe ndogo haikuisha kama hivyo. Nishawahi kusoma mahali kwa Al-Burhani shereheshwa. Lakini asli ni kwa maulama wanasema hakijashereheshwa kitabu hicho. Hicho kwenye usuli. Ana vitabu kwenye aqida kama tulivyosema, na kitabu kwenye fiqhi mmekiona hicho Nihayatul Matlab. Al-Imam Al-Juwaini ana kitabu kwenye usuli Burhan, na tumesema na hiki Al-Waraqat, na kitabu cha tatu nimeghafilika cha usuli. Sawa, na vitabu vingi kihakika, vitabu vingi. Lakini jambo ambalo twasoma ndugu zanguni ni kuwa kitambo mtu haitwi ni mwanachuoni isipokuwa amekita katika fani zote. Yeye ni mzuri katika fani zote, ndio anaitwa mwanachuoni. Ama mtu ambaye ati sijui ni faqihi tu, nahau hayajui vizuri, sijui usuli hajui vizuri, wewe si mwanachuoni bwana. Ndio nikawaambia ile siku, sisi twasomesha li dharura, ndio tuambiane ukweli, hizi mambo tusifichane bwana.
Tuwasomesha lidharura. Nendeni mkasome muone, mtasema yule ustadhi alikuwa hata hafai kusomesha. Ndio hivyo, fanyeni bidii muone tu, ndio haki. Wacha siwaitaje, siwadanganye, kuna haja mwadanganye. Ndio haki, tuwasomesha lidharura. Maana lau ukaja ukanipata ukaniuliza swali sasa la kiaqida, nitakwambia bwana, angalia mimi aqida si nini, si takhasusi yangu. Kiniuliza kwenye balagha nitakwambia balagha si nini, si takhasusi. Wewe si mwanachuoni. Fiqh yenyewe ukiniuliza nitakwambia sijui. Yani ikiwa mimi nina insafu, yani ikiwa mimi ni mkweli na nafsi yangu, nitakwambia kweli, bwana, angalia mimi sijui. Bwana ustadhi, hebu nitolee istimbati, nifanyie istimbati kamili ya masala haya. Nitakwambia swaraha, haki ya kusema siwezi kukufanyia istimbati kamili. Istimbati yangu mimi ninategemea mwanachuoni fulani. Mimi nimefahamu, si ati nimefahamu, mmetukua fahamu ya Imam Shafi, alhamdulillah rabbil alamin. Bali hata si Imam Shafi mwenyewe kama unavyoona ni Ibn Hajar na Ramli na mpaka mwisho. Ndio haki. Nendeni mkasome muweze kufanya mambo kama haya. Fa Imam Al-Juwaini alikuwa amekita katika hizi elimu zote. Sisi katika mambo ambayo tutashangaa tukisoma, tutakuja kusoma katika baadhi ya shuruhi za Minhaji ambayo ninahitaji ya Imam Nawawi. Na mmoja Ibn Hajar huyo amesherehesha. Sherehe yake ngumu. Ngumu sana. Sherehe yake ni ngumu. Mara nyingine atataja mubtada katika peji hii, khabar ije safha ya pili. Ataje mubtada hapa katika peji ya kwanza, kisha afanye istitradi. Unajua istitradi ni nini? Istitradi ni kuwa umetaja masala, badala ya kumaliza yale utoke kidogo ulete faida ambazo zimefungamana na yale masala, kisha baadaye urudi ufanye nini? Umalize ile masala. Sasa aweza kutaja cha neno mubtada, sio? Kisha afanye istitradi, atoke aeleze cha cha cha, na akitoka katika yale, katika kutoka kwake pia atoke tena, yani kupate kitu, kuje kitu afanye nini? Atoke atoke atoke. Almuhim ni kuwa yani kitabu chake ni kigumu. Bwana, kuna siku mimi nasoma, nilikuwa tumepewa bahthi, mwalimu ametuambia nendeni mkatafute katika kitabu hicho, labda kama hivyo. Kaenda kisoma soma, mimi nasoma kitabu cha fiqh, sio mara manake kitabu hakieleweki. Nimesoma nimesoma, nimefika sehemu hata sijui nasoma nini. Mara nikifungua page hivi nizungumzia nahau bwana. Asema amesema Ibn Malik kwenye Alfia sijui. Mimi nikashangaa, bwana amefika lini kwenye nahwu huyu? Huyu si ilikuwa hiyo tu masala ya kifiqhi, kumbe ile hukumu ya kifiqhi ilikuwa mpaka ile hukumu ya nahwu fulani uijue ndio utaweza kujua hukumu fulani ya kifiqhi. Fa subhanallah, yani ile ni fiqhi lakini imeleta masaili ya kinahau wa hakadha, wao walikuwa hivyo. Sisi tujaribu tufanyie itqani, ndio maana tukasema ana vitabu vya usuli huyu, ana vitabu vya fiqhi mzuri sana katika fiqhi, ana ilmu al-kalami, ilmu al-bahthi wal munadhara, mambo ya niqasha, yuko Al-Juwaini sana mzuri sana Imam Al-Juwaini. Kwa hiyo Mungu amrehemu na tunufaishe na elimu yake hapa duniani na kesho akhera inshallah. Huyo ni Al-Imam Al-Juwaini. Ama Al-Imam Al-Mahalli, Al-Imam Al-Mahalli amekuja kuchelewa. Huyo Imam Al-Juwaini naona amekuja miaka hii. Imam Mahalli amekuja 700 na kitu au 800 na kitu. Amekuja takriban miaka 800 na kitu, miaka 700 na kitu. Al-Imam Jalal Al-Mahalli au Jalaluddin Al-Mahalli. Na huyo Al-Imam Al-Mahalli alikuwa ni katika wanafunzi yani afwan, ni katika wanafunzi wa wanafunzi wa Imam An-Nawawi. Alikuwa katika wanafunzi wa wanafunzi wa nani? Wa Imam An-Nawawi. Naam, Al-Imam Al-Mahalli. Na alikuwa taban ni usuli mkubwa. Unaona amesherehesha hii, sio? Amesherehesha kitabu kingine cha usuli kikubwa, Jami' al-Jawami. Jami' al-Jawami ni cha Al-Imam As-Subki. Ni kitabu pia kama vile Minhaji ni kitabu cha mwisho kwenye fiqihi umuman, yani pia ile Jami' al-Jawami ni kitabu cha mwisho kwenye usuli umuman. Ni kigumu sana si machezo, ni kikubwa. Basi Imam Mahalli amesherehesha. Na Al-Imam Al-Mahalli huyu mimi ananifurahisha sana. Kwa sababu gani? Pia ana kitabu Jalalain, si mnajua? Kitabu Jalalain. Al-Imam Al-Mahalli alikuwa na miza, alikuwa na akili kali sana. Alikuwa na akili kali sana. Mpaka yeye mwenyewe akisifu akili yake. Angalia ile itwaje, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Yani katika kuangalia kushukuru neema za Allah, akisema akili yangu haikubali kukosea. Akili yangu haikubali kukosea, mimi bwana sikosei mimi. Akisema hivyo Al-Imam Al-Mahalli. Hivi hivi live live. Baadhi ya maulama wakimsifu wakasema aqluhu Yuthqibu almas. Unajua almasi sio diamond. Unajua ilivyo ngumu. Ni ngumu sana ile diamond. Wasema akili yake yaweza kutoboa ile almasi kwa ukali wa akili yake. Alikuwa mzuri sana. Na ukiangalia vitabu vyake basit jiddan. Mshai kuona Tafsirul Jalalain? Hamjai kuiona?
Au
Ha?
hii madrasa.
Iko Tafsirul Jalalain karibu kila sehemu. Yeye sharhi hizo zote anazoandika. Kwa mfano mwanachuoni ameandika maneno mawili, Imam Mahalli haweki sharhi nyingi. Neno neno moja, neno neno moja au maneno manne matano, neno neno moja au maneno manne matano. Nendeni mkaangalie ile sharhi ya Muqaddima al-Hadrami, neno moja yeye ataongeza maneno mingi yule mwenye kutia sharhi, lakini al-Imam al-Mahalli la, neno ataongeza neno moja, mara nyingine tu ataongeza, maana atataja mifano na nini na nini na nini, lakini umuman sharhi yake, hata tafsiri yake ya Qur'ani Tafsirul Jalalain, hakika Tafsirul Jalalain imeitwa Jalalain kwa ajili yake na al-Imam Suyuti. Alianza yeye al-Imam al-Mahalli, kisha akaja nani? Al-Imam Suyuti. Al-Imam al-Mahalli ukiangalia tafsiri ya Jalalain ni fupi sana, ni fupi, ni ndogo. Mpaka baadhi ya mwalimu anasema maneno yake ukilinganisha maneno yake na maneno ya Qur'ani yameshinda maneno ya Qur'ani kwa maneno manne tu. Yaani tafsiri ni fupi sana. Tafasiri ni mujalladati 10, mujallad 20, mujallad 15 ndio tafsiri ziko hivyo. Lakini ukiangalia sharh ya Imam al-Mahalli la, tafsiri ya Imam al-Mahalli la. Hata tafsiri ya Imam sharh ya Imam al-Mahalli katika warakati ndogo, yani hii ndo sharh. Tena hii si sharh tu, hii ni sharh na nini? Na hashia kwa juu. Angalia kitabu kidogo, peji ngapi hii nuskha ya kitabu 24 tu. 24 ama sio? Naam. Ndogo. Kawaida shuruh ni pana. Lakini ndo mizake al-Imam aitwaje al-Imam al-Mahalli. Na al-Imam al-Mahalli alikuwa pia katika usuli yuko, katika fiqhi. Simumuona katika tafsiri ana tafsiri al-Jalalain. Hii tafsiri alhamdulillah mpaka wale wanaomkhalifu tafsiri waitumia. Na yeye ndo mutakallim mkubwa, yeye ndo katika ilmu al-kalami yuko, niqash yuko, fiqhi yuko, ana sharhi ya minhaji, ana sharhi ya nini? Na huyu katika vitabu vya fiqhi ukisoma qala al-muhaqqiqu, qala amesema yule mwenye kuhakikisha masail ni al-Imam al-Mahalli mzee. Angalia, yani mpaka ameitwa yeye ndo muhaqqiq. Idha utliga al-muhaqqiq fa huwa al-Mahalli. Ama ukisikia qala sharihu kwenye minhaji, vitabu vya minhaji. Kwa mfano, manake minhaji ina shuruhi nyingi, sio? Kwa mfano Ibn Hajar ana sharh, kisha umsikie Ibn Hajar ameandika qala sharih. Pale mapendeleo makusudio nani? Al-Imam al-Mahalli. Sawa? Na huyo alikuwa mzuri kwenye fiqh kama hivyo, ndio maana tukasema ana sharh ya minhaji. Na ni hivyo hivyo sharh yake ya minhaji maneno kidogo tu. Ta, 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 hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Kisha ana sharh, ana vitabu katika usuli ndio hii na sharh ya Jamul Jami, ana vitabu katika tafsiri, ana vitabu katika ilmu al-kalami Imam al-Mahalli. Kisha katika wanafunzi wake, miongoni mwa wanafunzi wake ni Sheikh Zakaria al-Ansari, Sheikh al-Islam. Mzee Al-Imam al-Mahalli mimi naambia ni mwanamume bwana. Al-Imam al-Mahalli nampenda sana. Alhamdulillah. Naam, hadha tarjamatuhuma kwa kifupi, yani kwa kifupi. Na walikuwa wakisema kuwa Imam al-Mahalli alikuwa haifadhi sana, ana shida ya kuhifadhi. Mpaka wakisema hadha gharib yani. Imam al-Mahalli alikuwa anapata tabu sana kuhifadhi, mpaka akihifadhi waraka moja, gombo moja la andiko. Kitambo alikuwa waraka, dude la waraka. Akihifadhi gombo moja la nini, anakuwa moto. Temperature inapanda, hicho cha muuma. Al-Imam al-Mahalli, hadha al-Imam al-Mahalli rahimahumullah. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atunufaishe, atufaidishe na elimu zao na atujalie tufuate katika nyayo zao. Angalia faida ya kutaja hizi tarjama kwanza. Kawaida sisi tukisema qala al-musannifu, amesema musannif, sio? Amesema musannif rahmatullah alayh, yani ujue nani huyo fa'il, nani huyo musannif. Angaa kila saa kama waishi naye. Jambo la pili ni iwe yeye ni kama qudwa kwako. Kumbe alikuwa hivi bwana, kumbe alikuwa hivi bwana, mimi pia nataka kuwa hivi, mimi pia nataka kuwa hivi. Kile kitabu kikipenda yule mwanachuoni wampenda. Sasa wewe wasoma tu kama wanavyosoma hawa maskuli, hujui nani ameandika kitabu, labda njikafiri kamwe, labda njifasiki. La, angalia wasomi, watu wa taa, watu wa ibada, basi ndo tushikamane nao. Tamam.
Wallahu a'lam wa a'lam. Tosha, inshallah tutaendelea.